Mheshimiwa Msemaji Mkuu wa Serikali, kwanza na mimi napenda kutoa maoni kwamba pengine tuitazame Dodoma kama sehemu ya kujenga kumbi za mikutano kama ambavyo wenzangu wamesema, tofauti na pengine Kilimanjaro, kwa sababu tunajua kwamba mnahimiza na kuhubiri Dodoma ndio makao makuu ya nchi. Nia ya mkutano huu ni kuhamasisha vijana kushiriki kwenye kilimo cha kahawa. Sasa ni kwa namna gani mmetengeneza mazingira ya vijana kuingia kwenye kilimo chenyewe, na pengine kwenye mradi ule wa BBT kuna vijana kwa kiwango gani wanalima kahawa? Swala lingine muhimu ni kuhusiana na mikutano iliyopita. Natambua huu ni mkutano wa tatu. Nini kiliamuriwa ama kilikuwa kama mwafaka kwenye mikutano iliyopita? Nini kimefanyika na sasa mnaenda kuzungumza kitu gani kipya ama kurejea yale mliotekeleza kwenye mikutano iliyopita? Kwa sababu Mheshimiwa msemaji, tunazungumza hapa, bado kuna mataifa yanaendelea kuagiza kahawa kutoka nje hapa hapa Afrika. Nitakupa mfano. Kwa mfano Morocco, Libya, Tunisia, South Africa wanaagiza kahawa nje ya Afrika. Na changamoto kubwa bado wanasema ni gharama wakati mwingine kuagiza kahawa kutoka Afrika, ni bora kwenda kuagiza kutoka nje. Mikakati iko vipi na rejea ya mikutano iliyopita? Na kwa Tanzania la kuongezea hapo, tuna kiwango gani cha uwezo wa kukaanga kahawa? Kama viwanda tunavyo vingapi na tuna uwezo wa kukaanga kahawa kwa kiwango gani? Asante.
Asante, sina hakika sana kama nadhani tunatumia kubangua, kukaanga. Sawa, ni somewhere kwenye process kuna kukaanga. Bahati nzuri mimi nimetoka Mbinga kule tuna kuna ile popping sijui na nini, ina process nyingi nyingi. Tunavyo viwanda Mbinga, tunavyo viwanda Kilimanjaro, karibu kila sehemu ambayo inazalisha kahawa ina viwanda vya kahawa. Sasa hivi viwanda viko kwenye makundi mbalimbali. Kuna viwanda hivyo vinavyofanya kazi ya kuichakata kahawa ikitoka shambani. Kuna viwanda vinavyofanya kazi ya kuichakata kahawa baada ya kuikausha. Nadhani sasa sijui ndio hilo neno la kukaanga, baada ya kuwa tumeikaanga. Sasa hivi viko maeneo mbalimbali, sina takwimu hapa, lakini viko maeneo mbalimbali na hatujawa na kiwanda kikubwa sana ukiondoa. Sasa najua ni viwanda vya biashara na nashindwa kuvitaja na nyinyi lakini vipo vinafanya kazi. Sasa kuna swali moja umeliuliza Stan, kubwa sana, muhimu sana, juu ya Afrika kutumia kahawa yetu sisi wenyewe. Sasa Umoja wa Afrika walipoletewa hii hoja na Inter-Africa Coffee Organization, walipoamua kwamba zao hili litakuwa moja kati ya mazao ya kimkakati, pia wamekubaliana wakuu wa nchi kwamba sasa lizingatiwe katika itifaki mbalimbali za kibiashara za Afrika. Sasa mnajua Afrika kuna ile Africa Continent Free Trade Area, soko la pamoja la Afrika. Kwenye lile soko la pamoja, kwa nini zao hili katika mikakati yake ilibidi hawa G25 waji align na Africa Continent Free Trade Area? Kwa sababu walitaka kukabiliana na hii changamoto unayoisema. Lengo la Africa Continent Free Trade Area, yani soko huru la Afrika, ilikuwa ni kukabiliana na changamoto sio ya kahawa peke yake, mazao mbalimbali na bidhaa mbalimbali za Afrika. Nchi za Afrika zina changamoto ya kupata bidhaa kwa gharama nafuu kutoka nje ya Afrika kuliko ndani ya Afrika. Sio kahawa, hatua mbalimbali na hazijaenda kwa mara moja vitu vyote kuanzia sasa hivi ni free, sijui vitatoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kila nchi inapewa muda kutafakari, kuangalia na nini na nini, na kusema kweli wengi wanakwenda wanajiunga. Hiyo ndio itakuwa mwarobaini. Sasa kahawa itakuwa ni mojawapo, kwa sababu unajua hivi vikwazo, bei za bidhaa kwa mfano, sababu ni nyingi sana zinazosababisha Iwe nafuu ikitoka nje ya nchi kuliko ikiwa ndani ya nchi. Kwa ndani ya makubaliano ya Umoja wa Afrika, mojawapo ni huu mkutano tuliofanya juzi, kuwa na soko la pamoja la nishati kwa mfano, mojawapo, moja ya afua. Lengo ni nini? Afrika kuna nchi zinazalisha umeme wa gharama sana kiasi kwamba mtu akienda kufanya uzalishaji, bidhaa ile ikitoka inakuwa na gharama kubwa, kwa sababu umeme umepata. Wewe fikiria, mtu anayezalisha bidhaa kwa kununua umeme uniti moja kwa senti 1 ya dola, na wewe unayezalisha bidhaa kwa umeme wa uniti moja senti 11 ya dola, hamwezi kushindana kwenye soko. Sasa ukikutana na nchi za Afrika ambazo tayari zina makubaliano ya kibiashara na nchi za nje ya Afrika ambako wameondoleana kodi, wamefanyana vivi na kwa namna yoyote, kwake yeye yule itakuwa ni nafuu kuipata hiyo bidhaa kutoka kule kuliko ndani ya. Kwa sasa haya makubaliano mapya ambayo sasa G25 wameyafanya katika kushughulikia tatizo la keki ya soko la Afrika la kahawa duniani, mojawapo ni hilo kwamba sasa tuzingatie miongozo na itifaki ya soko huru la Afrika, Africa Continent Free Trade Area, ili tuondoe vikwazo. Kahawa ikitoka Uganda ikija Tanzania iwe ina gharama nafuu kuliko kahawa ikitoka Uturuki ikaja Tanzania. Sasa haya mambo yanakwenda hatua kwa hatua, lakini kusema ukweli mwelekeo ni mzuri, kwa sababu bahati nzuri ni jambo baada ya Umoja wa Afrika kutangaza kahawa kwamba ni zao la kimkakati. Maana yake ni kwamba tayari kutakuwa na makubaliano ya nchi na nchi, nchi za Afrika wanachama wa Umoja wa Afrika kuondoa vile vikwazo vyote vinavyosababisha nchi zenyewe zishindwe kufanya biashara ya kahawa. Nafikiri nimekueleza vizuri. Ya, itakuwa ni mchakato, haiwezi kuwa ni jambo la siku moja. Leo mmekubaliana, kesho mnatekeleza. Ni lazima, kwa sababu hizi nchi pia zina mikataba. Leo hii kwa mfano unaweza kuwa una mkataba, nakumbuka huko sitaki kutaja ni mkataba gani, huko nyuma nchi sisi tuliwahi kukataa mkataba fulani. Tuliukataa kwa sababu tungesaini ule mkataba ulikuwa unakwenda kutuzuia kufanya mambo mengine ambayo yana faida ndani ya sisi wenyewe Tanzania, lakini pia kati ya sisi na wenzetu majirani. Sasa jamani, kwa maslahi ya kidiplomasia mniruhusu nisitaje nchi na nisihitaji hiyo mikataba. Asanteni sana.
Asante, asante sana.
BBT.
Samahani kidogo, samahani kidogo. Ameuliza kuhusu BBT, lakini pia ameuliza kuhusu ni mkutano wa tatu wa kahawa.
BBT. Ndio. Ndio.
Je, mkutano wa kwanza na wa pili tulizungumza nini ambapo yanaenda kumalizika mikakati ya mkutano huu wa tatu? Tunaenda kufanya nini? Nafikiri tuanze na hizo mbili kabla, samahani Profesa Demba.
Sawa sawa. Ni mkutano wa tatu. Mikutano miwili iliyopita ni ya maeneo yale ambayo nimezungumza, na mikutano hii itaendelea kufanyika kwa sababu mambo yanabadilika kila siku. Kwa hiyo makubwa ambayo yamezungumzwa ni hayo: kuongeza uzalishaji, kujiimarisha kwenye uchakataji, kuongeza thamani na kuhamasisha matumizi ya kahawa, yani matumizi ya kahawa ndani ya Afrika. Kwa hiyo mnapokutana kwenye mkutano sasa, cha kwanza, kwa sababu hapa wanakuja kujadili, kwa sababu kwa mfano masuala ya kisera, kwamba jamani, sera zetu ndani ya Afrika 1 2 3 hizi zinatuharibia, tunashindwa kupata kile ambacho tunakikubali. Lakini pia muhimu zaidi kwenye mikutano kama hii wanakuja wawekezaji. Ameuliza Kikeke, tunataka watu wawekeze kwenye viwanda vya kuongeza thamani ya kahawa, wazalishe kahawa. Wanakuja hapa, wanakuja kuzungumza. Sasa jamani, sisi tunakuja, tunataka kuwekeza kwenye viwanda vya kuongeza thamani ya kahawa, tutengeneze kahawa ya moja kwa moja ya kunywa. Je, sisi wao wanasema tunataka mfanye Afrika, mfanye 1 2 3, au ubora wenu wa kahawa uwe hivi, au tunataka Arabika iwe nyingi, au Robusta iwe nyingi. Kwa hiyo mnakuja mnajadiliana pamoja, lakini pia na wakuu wa nchi wanapokutana pia wanaweka misimamo ya nchi. Kwa hiyo ni rahisi sasa kutoa maelekezo kwa mawaziri na viongozi wachakataji kule, wataalam waende kulingana na maazimio, kwa sababu hapa kwenye huu mkutano kutatolewa kitu kinaitwa azimio la Dar es Salaam la kahawa. Kwa azimio lile ni maelekezo kwamba sasa kila nchi ikafanye 1 2 3. Sasa hili la pili ulilosema la BBT. BBT ni ule mradi wetu ule wajenga kesho iliyo bora. Na umezungumza vijana. Kusema kweli ni jenga kesho iliyo bora, lakini kusema kweli msisitizo mkubwa huko kwa vijana. Tunafanya nini? Yako mambo mengi. Ukienda Kagera kule vijana wanapewa mpaka vipande vya mashamba walime. Akipewa kile kipande cha shamba, hapewi tu shamba, anapewa na uwezeshaji, miche, mbolea, wanawezeshwa wataalamu wa kwenda kuwafundisha.
Namna bora ya kuzalisha, sio unazalisha kwa mazoea, ni lazima tufuate taratibu za kitaalamu. Ukienda kule Mbozi kwenye vikundi kule, tumeanza kuwachimbia visima. Nilisema mwanzoni tunawachimbia visima kwa sababu kahawa inataka maji na mvua. Kilimo siku hizi duniani cha kutegemea mvua kimepitwa na wakati. Watu ni lazima uwe na maji ya uhakika. Actually kuna baadhi ya nchi, mimi niliwahi kubahatika wakati fulani kwenda Brazil. Nimekwenda, kuna watu wana mashamba sio tena sio makubwa, madogo madogo haya haya. Hamna kitu wanakichukia kama mvua. Hawataki mvua kabisa. Kwa sababu anakwambia inamharibia mahesabu yake ya kitaalamu ya kumwagilia mashamba yake, viwango vya maji na nini na nini. Kwa kupitia BBT tunaanza kwenda kwenye hizo njia bora za kitaalamu. Tuwafundishe vijana kuzalisha kwa njia za kitaalamu na wasitegemee maji ya Mungu. Of course maji yote ni ya Mungu, kila kitu ni cha Mwenyezi Mungu, lakini wasitegemee mvua. Tutengeneze maji ya uhakika. Mtu ukiweka shamba lako una uhakika maji nitatoa sehemu fulani, sio tu baada ya wiki 2 mimi na kashamba kangu Dodoma kule juzi nimepita nikasikitika sana, kamekauka, mvua haijanyesha karibu wiki 3. Sasa huo ni ukulima ambao hautakiwi katika kilimo cha sasa. Nadhani nimejibu yote.